Nini tusiogope? Moja ya kweli ya kwanza katika mazingira ya hofu, uoga, Mungu anajitwalia utukufu. Mstari wa tatu na wa nne, kweli tano zinazomtafasiri ama kumfunua Mungu katika changamoto nayoweza kuipitia ama wewe unapoipitia. Kweli ngapi? Tano. Anasema katika changamoto, katika hofu, katika wasiwasi, mpango wa Mungu juu ya hayo, mpango wa Mungu juu ya hilo. Yesu katika mazingira hayo anatamani ajitwalie utukufu. Nisome mstari wa tatu na wanne uliyefika hapo, tatu na wanne, usome tatu na wanne.
Nitasoma.
Unasemaje? Tatu na wanne. Anatamani adhihirishe utukufu wake kwenye changamoto ambayo unaweza kuipitia, changamoto ya afya, changamoto ya maisha. Kweli ya kwanza, mpango wa Mungu anataka ajidhihirishe utukufu wake. Jana nikashangaa, nienda kumtembelea mzee wangu hapa, akanipatia ushuhuda namna ambavyo ajali ilitokea. Bwana Yesu apewe sifa. Gari imeanguka, imepinduka, halafu imebeba manini haya matairi hizi, imebeba magodoro juu yake, na wewe amekaa, ilikuwa inapinduka ikamfunike matairi yamwangukie, halafu yuko na mke wake. Nataka nikwambie, Mungu katikati ya changamoto anajidhihirisha. Watu wanakuja pale wanaangalia gari vile ilivyoanguka na watu walivyotoka, ya kwamba wako salama. Watu wanashangaa, wanaanza kuulizana, ninyi mmetokaje? Sikiliza nikwambie, katikati ya mauti, katikati ya magonjwa, katikati ya shida, Mungu anatamani ajidhihirishe utukufu wake. Haleluya! Halafu akijidhihirisha, watu wabaki midomo wazi ya kwamba imekuwaje. Halafu imbe wimbo unaosema mimi sitakufa ila mimi nitaishi. Sema amina, sema amina, sema amina. Katikati ya changamoto, katikati ya uhitaji, katikati ya shida, anatamani Mungu utukufu wake udhihirike juu yako. Ehe, naweza kusoma hapo mstari wa